Time Uhuru akitengeneza mabarabara, watu walikuwa wakipita na hizi manini za chuma, hizi masignboard na hizi manini, mpaka akasema mtu akipatikana akiiba,
Machuma. Utajua.
shoot to kill.
Yani ilikuwa imefika hiyo.
Uhunye alitoaga hiyo order. Kwa hivyo mentality hiyo ni poverty mentality.
Ni upuzi, ni upuzi, ni upuzi.
Like unaona hii ni ganji, lakini kuna vile hii kitu inasaidia kuprevent inatembea.
Mtaani pia kuna pedestrian, okay, si kubwa vile but ni kunayo. The thing is iko, lakini imefinywa, lakini hata kama imefinywa mtu wa pikipiki atapita hapo.
Imefinywa sana.
Alafu kuzidisha kukiwa na jam, mtu wa matatu atapita hapo na ataanza kupigia watu honi, nisongeeni. Alafu kuzidisha hapo ikifika rush hour, mtu wa mahindi ajisunde hapo, mtu wa mafruits wajisunde hapo.
Sasa unafikiria mtu but unajua ni vile tu hii imeonekana.
Ni kama ni piwa
Unajua maybe pia hapa the process the same.
ni hivi ndo ni na sidhani ni same, ni hivi ndio iko kwa soko.
Mzee, usifikirie ati sijui nini nini nini.
Wacha nikwambie process, wacha nikwambie process same, ngoja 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 ndio nikwambie process same.
Maybe hata hapa ni vile hatuonagi kitu hujaona haiwezi kudhuru.
Hii road trip tulienda kwa garden fulani, wana berries, wako na berries, every type of berries zenye unapata huku in the north. But before ufike kwa hiyo garden, kulikuwa na garden ingine walikuwa na mandama na mang'ombe na nini. So mtoi akaanza kusema "Uu, ku ku", nikasimamisha gari kando, mjamaa akatoka, nikamuuliza tu mtoi anaweza tupenda kuona hizi mandama ni sawa? Akamwambia tushukeni, lakini mkono wenyu isiguze anything juu ya bacteria na germs.
Mnaweza leta germs.
So
Kuna hiyo shida mkiishi pale mko foreigners wengi. Kuna vitu zingine unaendaga, for example, I'll just give you an example. Ukienda kutupa takataka,
Kama hapa
neighborhood ya Mswidi haiko same na neighborhood iko na foreigners.
Ni kweli.
Neighborhood iko na foreigners inakuwa chafu mbaya.
Mbaya.
Unataka kuniambia ni kuwa neglected ama ni sisi waga tu wako kama ni foreigner, my friend, unaenda kukapitia.
Ni sisi. Ni kwa mtu mwingine. Utasumbuka. Kwanza kuna kwa mwingine anamwambia sisikii vizuri, ati uko sure usikii vizuri wewe matako ni
Mzee, unajua last kumbuka sufferation yangu mingi sana nimesuffer in the hands of foreigners.
foreigners. Ni kweli.
Ilifanya tu kimangoto niseme hata afadhali mzungu ashinde.
Ah, kwenda hata nivotie huu mwingine hata kama
Pia bado nakumbuka nikiwa matime fulani tulikuwa tukifanyaga kazi watu weusi ndo tulikuwa tupo. Ilikuwa tu ni stress tupu. Kila siku ni kuchomeana, huyu sijui nini, mnaenda kazi na huyu sijui nini, kinyuma nyuma anaenda kuambia na huyu sijui amefanya nini, amefanya nini. Tuko na hiyo shida.
Hiyo ni ufala.
Third world mentality. Blood of Mswidi gani mpandre?
Swidi.
Waswidi wananga nini nini sawa. Huyo anything unataka kutoka kwake lazima uexplain.
Umkuwe na bevis.
Yani uko Sweden lakini
Na ndio hiyo nakwambia hiyo
ako na third world mentality bado.
akili
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
nchi kama India na continent ya Africa tulifanya nini? Yani hatusongi, hatudevelop vitu tunafanya tu, unadhani uko like, alafu ukikuja nchi kama hizi Europe alafu urudi home, kuna vitu ndogo ndogo watu wanafanya zinakuirritate. Alafu unakuja unaona video kama hizi video nilicheki za India, kuna development.
Unajua mtu wangu before hata ugusie unionyeshe hiyo video ya kuhusu India. Unajua Wahindi wako Kenya vile tunakuwaga tumewatambua like wanajionaga wako way above.
Tumewarank.
Way above us, unasikia? So alafu ukirudi sasa vile social media imekuja kidogo sahii, social media imekuja ikafungua watu.
Inaanza kuexpose watu macho, uko like
Juu mimi vile ninajua India, vile sahii ninaona India na vile nilikuwa nikifikiriaga India. We
Ni tofauti. Hata sio peke yake, hata kula kwa mahoteli za Wahindi, nakuanga very cautious.
hoteli za Wahindi wapi?
Tao hapa.
Unakuwa tu cautious kwa hoteli za Wahindi. Hoteli ni hoteli, my friend. Kuna mablunder zinafanyikaga kwa hoteli. Ai.
Hoteli ni hoteli, yes. Naambianga madam kila saa tunakulanga kwa hoteli, ka ukijua ni 50-50.
Hoteli ni hoteli, you can get lucky.
Nilimwambia hivyo.
Mtu hajakohoa akiserve nini, unafikiria atakuweka. Sikiza, umeorder dish, unangojea 30 minutes. Okay, unajua chakula mingi waga unangojea kwa restaurant mingi hapa unless ni buffet.
Wanapika.
Unangojea 30 minutes. Mtu ameprepare, alafu all of a sudden akasneeze. Sasa hiyo umengojea 30 minutes imeiva on its way.
Jamaa sneeze, anamrudisha nayo.
Akasneeze. Akasneeze, imeanguka kwa hizo nini.
Namrudisha nayo.
Ujaona?
Na kama nimeona.
Sasa unajua unangojea oda yako, you don't know what is going on. Unaenjoy tu chakula yako, lakini hujui ni nini imefanyika huko kwa nini.
Ni nini imewekwa kwa background.
Yeah.
Kuna hoteli ingine ni Michelin star. Hiyo ni yenye wanaservingi almost 22 dishes. Unapatiwa kakitu ya dish ya kwanza ni kadish kapili, katatu, 22 dishes, eh? Wase walihara. Wase walihara hadi ikakuja kwa news, food poisoning, sijui nini. So kukula kwa hoteli ni risk, but mi naeka kwa ile point ya Wahindi ni more.
Oh, Wahindi. Hey, Wahindi wachana nao.
Unanipata? Juu kuna mavideo zingine nacheki panya zinapita, ujamaa anapiga tu panya cha, anapakua, anaendelea, panya inakuja tena anaipiga nya,
Jamaa hizo video zao waga unaziangalia ziko very disgusting.
Uko like, hii ni AI ama si AI? Alafu ninaipost kwa ChatGPT, namuuliza, hii ni AI ama si AI? Ambia hii si AI.
Lakini unajua mi nafikiria sisi watu wa third world country, we only care about today and we don't care about others.
Najui kesho.
Unajua? Kwa sababu nchi kama India, unajua, is the biggest population sahi kwa world.
Imagine, na hiyo Na hiyo ndio nchi sasa inafaa kuwa inajituma hiyo design, watengeneze ma industries, wafanye nini, lakini wakianza kufanya ujinga kama hii.
Walipita China. Sasa hiyo ni
Hii ni lami inatengenezwa nchi area ya kwao. So venye unajua venye macontractor wanakuja wanaweka lami alafu wanajitoa ikauke. Wakisha pace, majamaa wakaanza kuchota, wanaanza kuchota kupeleka kwao.
Wa.
Alafu
Yes, ni kurudi nyuma, nyinyi wenyewe ndo mtaendelea kuumia.
Alafu hii ni airport imetengenezwa. So unajua venye airport mbichi
Airport mpya. And remember they are the same people that were supposed to build airport yetu.
watatumia. Aha, yeah.
Ile nini ilipigwa ukuta.
Wanaitwa nani hao? Adani.
Adani.
Imagine. Sasa Adani si walienda kutengeneza ucheki water fountain. Majamaa wameruka ndani ya water fountain.
Level ya nini ya Illiteracy, ni illiteracy ama ni poverty?
Illiteracy. Sasa mimi ndo nashangaa ni illiteracy juu wase wamesoma. Ukiona wase sasa hivi wameanza kwa mizi maarea za huku wanaendesha tu ma Tesla.
Mzee, unakimbiza hili nini za mbio sana. Tuanze na hiyo nini ya lami imewekwa, contractor na ngoje nini.
Ya lami.
Hiyo sasa before tuanze kucomplain vile our leaders wanarudisha nyuma, pia sisi we have to complain vile tunajirudisha nyuma, kwa sababu contractor amepewa, amefanya kazi yake, all of a sudden nyinyi mnangojea pia nyinyi mnini sasa.
Imagine. Sasa nyinyi and the same same people ndo wana complain hii barabara iko na shida na tuwezi pita juu haipitiki. Ikitengenezwa ndo wa kwanza kuja.
But unajua pia tujui the reason behind. Labda huo contractor walikuwa wamekula ile pesa ilikuwa imewekwa hapo, walikuwa ni corruption scandal. Sasa watu wakaona afadhali wafanye hivi.
So unasema hii Wanafanya nini? Wanaandamana. Hii ni maandamano of a sort.
Hiyo si okay, I don't support. Hata saa ile Kenya tuna demonstrate, muwaga niko against Kudemonstrate mkidestroy infrastructure.
Destroying.
Unajua tunajirudisha nyuma.
Yeah, exactly.
Tunaweza, even though sahii kulingana na demonstration zetu zimekuwaga ziko very involved na politicians, wamekuwa wakieka goons, so hata kama mna demonstrate peacefully, au lazima wataigeuza vingine, watafute njia ndio waweze kuua watu, unanipata?
Na makara wenyewe Ikuwe ati ni
But kama ni possible watu waweze kudemonstrate peaceful bila kuharibu infrastructure, kwa sababu ukiharibu infrastructure sisi ndo tunarudi nyuma and we need, tunahitaji kupiga progress, unanipata?
Ni kweli.
So situation kama hiyo ya India, I don't know, hiyo ni level ingine ya stupidity ingine iko juu.
Na hiyo ya na hiyo ya airport sasa utasema nini? Hata area hiyo ya lami utasema okay, maybe wana demonstrate, wanasema corruption nini. Airport imetengenezwa, imeisha vizuri, wamepanda zile, unajua maua ziununuliwa maua zenye zimekuwa already, so zinaekelewa tu ta. Ama fans walikuja wakaanza kung'oa mamaua wakienda nazo home.
Is the only opportunity wako nayo, unajua, ya kunini.
Si hata Si waende wang'oe maua huko kwingine, mbona wanakuja wanang'oa maua tu hapa mahali tumepanda kwa airport yenye itatumika na tourist?
Mzee, probably hiyo mtu hawa watu wanang'oa hizo maua wanu watu Si watu waocha, poverty, unanipata?
Waocha.
Huyu ni mtu amekula shida serious, labda hata hajaifika airport na hajioni akiwa ipanda ndege, unanipata?
So anaona hii nitachukua niseme nilitoa airport.
Ni kama mi mwenyewe nakumbuka nikiwa mtaani before tukuje hivi, ulikuwa ukisikia, "Oh, vile mtaani mtu anaenda majuu ati anaenda kusoma, gari mzima mpaka shosho yake sijui nani anakuja huko, anapelekwa tu airport."
Hapa. Basi inatolewa ocha, wanakuja. Nakumbuka tulipelekanga anko yangu 2000, tulikuwa gari sijui entourage, tumefuatana hivi kwenda airport.
Anaenda airport, kelele.
Unasema primary school mlikuwa mna book trip ati mnapelekwa airport, muna nice na mnapelekwa tu pale kuona zikienda na zikishuka, zikipanda,
Sahii wewe ukinini airport ukienda mtaani unaendaga huko unakuta umengojewa na watu karibu 100. Si ushaona hiyo ni ufala juu umezoea kupanda ndege.
Hiyo ni ufala. Hiyo ni ufala. Hata kupelekwa sometimes naambianga, "Ah, nyi kama mko na shughuli, we nipeleke tu hapo mi urudi, si must tuende wote."
Unajua kwako unaweza sema hivyo kwa sababu uko majuu. Kuna mtu pale mtaani hajaifika airport.
Ni kweli, ni kweli pia. Ni kweli.
Hiyo opportunity ya kufika airport.
Alafu pia familia inaona mtu wetu ameenda sasa.
Unajua hata hawa wazungu, kuna mzungu hajaifika airport. Ama unafikiria mzungu, kila mzungu ako na pesa? Mi nilionaga mzungu fulani nilistuka. Ni mtu mzima, TikTok live. Alikuwa akijirecord, anasema anatafuta wife, ako kitu 40 kitu, lakini ana nyumba yake, anaishi kwa mama, anafanya kazi kwa garden ya mama yake.
Hajawahi.
Kila kitu tu alikuwa akisema ni mama, ni mama, ni mama, ni mama. Ukimcheki msee mwenyewe nafikiri ni mtu tu anaishi huko ushago, hajawahi toka within that surrounding area hapa Sweden.
Hizi maarea ni huku Sweden ama wapi? Okay.
Huyu ni mtu tu amezoea system moja, kuamka, kufanya nini. So sio kila mtu Sweden ati unafikiria amesafiri.
Kuamka, garden.
Kuna wazungu pia wengine huku hawanaga kitu.
Kuna watu hata hawajafika Stockholm.
Yeah, kuna watu hawajaifika Stockholm.
Kama tulikuwa tumeenda safari, tulikuwa road trip. Kwa road trip tulienda, tumecover almost 2000 kilometers. Tuliingia town ingine huko ndani hata sikuwa idhani. Wewe unajua mali inaitwa Overum? Overum hapa Sweden. Mi hata sikuwa najua kuna mali inaitwa Overum. Town kengine kametulia. Nyumba vila mali tulilala ni vile iko na floor nne. Juu ni huko Vinden sasa mali ni yani inaitwa naweza itaaje? Huko juu kwa ceiling sasa but wameni kama, alafu kuna sasa first floor, alafu kuna ground floor, alafu kuna källare. Hiyo nyumba huyo jamaa alikuwa ananiambia alinunua 330,000.
Huko ushago ni mahaoni chini.
Nilikuwa natembea hivi na mtoi, mjamaa ana turn, kila mtu anapita na gari ana turn kutuangalia.
Eh, nani hao wako na gari?
Hawa ni nani? Ah, tulikuwa tunatembea.
Ah. Oh.
Hawa ni nani hatujaiwaona? Mpaka mwingine nikamuuliza ni nini juu yani aliturn.
Lakini unajua huko tunini watu wanajuana. Huko tu village.
Exactly.
Watu wanajuana.
Sasa kila mtu huyu anajua huyu ni huyu, huyu ni huyu, huyu ni nini, huyu ni nani, niga kwanza amekuja huku kufanya nini?
Sasa wanataka kujua, hawa ni wageni. Alafu sasa udaku zinakuwaga huko like we ni noma, but ukiwa mgeni hizo ndio place fiti za kukaa.
Ndio ufala. So kitu ingine pia, India, third world countries, tumedigress. Cheki hii video.
But before nieke kwa hiyo video ingine, nataka kuongeza kitu kuhusu hiyo nini ya hawa tunaiba simiti. It's just the same na time Uhuru akitengeneza mabarabara, watu walikuwa wakipita na hizi manini za chuma, hizi ma signboard na hizi manini, mpaka akasema mtu akipatikana akiiba,
Machuma. Utajua.
shoot to kill.
Yani ilikuwa imefika hiyo.
Uhunye alitoaga hiyo order. Kwa hivyo mentality hiyo ni poverty mentality.
Ni upuzi. Ni upuzi.
Like unaona hii ni ganji, lakini kuna vile hii kitu inasaidia kuprevent accident mingi.
Ni upuzi. The same thing nilikuwa naambia familia tukitravel. Highway ni dual highway kutoka hapa. Nakumbuka nilikatia sasa ndo tu ukifuata highway ndo sasa ukate useme uingizi matown za ndani ndani. Sasa unaingia Landsväg. Hizo zimegawanyishwa katikati na kopa ama na waya. Unanipata? So inaenda ikiwa dual, alafu ikifika kwa mahali kama mteremko inakuwa single.
Inakuwa single, alafu pande nyingine inakuwa dual.
Dual, single. Exactly. Eh? Niko naambia familia mtaani hii yote ingekuwa imekatwa.
Nini imekatwa? Hiyo waya.
Hiyo waya. Hiyo yote ingekuwa imepigwa mboka. Highway hata hapa hii highway yote usiku unapata watu wameanza kukatakata.
Lakini unajua hizo vitu hizo ni vitu waga zinafanyika Nairobi, maushago ushago nafikiri hizo vitu hazifanyikagi.
Sungoja hakuna kwa sababu hizo ushago ushago hawajaweka vitu kama hizo.
Hawajatengeneza hizo mabarabara dual.
Hakuna madual. Wacha waanze kuweka uone watu venye wataanza kupimisha machuma. Hiyo ndio ufala inafanya hatusongi. Kwa barabara tumetengenezewa pavement mzuri ya watu pedestrians watapitia.
Create more jobs, I think.
Pikipiki ipite hapo.
Lakini mzee, mimi hapo kwanza hapo ndakukata.
Matatu ipite hapo. Kwanza huyo driver matatu kwanza mshukishe, inahitaji tu mtu mmoja ampige kofi vizuri.
Mzee, hapo ndakukata hapo kwa kutengeneza barabara na pedestrian, kwa sababu sisi pedestrian zetu kulingana na population yetu zinakuwaga zimefinywa mbaya.
Pedestrian. Zimefichwa.
Pedestrian walk, yani zimefinywa, inafaa ikuwe style, yani kubwa Kama ya hapa, eh.
Zimefinywa. Inafaa kuwa kubwa, kama ya hapa. Ya hapa ni pedestrian na bike. Unanipata? Na kwa bike imepointiwa vizuri.
Inafaa itoshane hivyo sasa.
Yes.
Of which inatoshana na hiyo barabara ya gari inatembea.
Mtaani pia kuna pedestrian, okay, si kubwa vile, but ni kunayo. The thing is iko. Lakini imefinywa, lakini hata kama imefinywa, mtu wa pikipiki atapita hapo.
Imefinywa sana.
Alafu kuzidisha kuwa na jam, mtu wa matatu atapita hapo na ataanza kupigia watu honi, nisongeeni. Alafu kuzidisha hapo, ikifika rush hour, mtu wa mahindi ajisunde hapo, mtu wa mafruits wajisunde hapo.
Sasa unafikiria mtu wa mathri ule anaendesha mathri ya nani?
George Ruto.
Unafikiria kuna kitu mtamshow?
Nawezi. Unaniambia nini na sisi ndio serikali?
We ni nani? Nchi ya we, who are you?
Hiyo gari Umeona hizo gari mahali dere anaona ni kakio saizi. Kutoka hapa juu tint, kutoka hapa juu chini tint. Ni yani ni kakio saizi.
Mzee, uko na umajuu mingi. Sasa unajua hapo mimi pande ya matatu industry hapo nitasema isiguzwe, but
Isiguzwe, yes, sitaki iguzwe, muziki ibaki, lakini windscreen hakuna kitu, view. Kwanza mimi
mtu anaona
nisipoona view yangu mzuri na feelingi siwezi drive poa.
dereva Ulaya. We
Unanipata? Yani kuna vitu kama hizo. Angalia sasa kama njia ya kununua maziwa India.
Kununua maziwa. We, hizo ni vitu zote waga zina.
Yani siku ya soko.
Unajua hata sisi zile maziwa tunakunywa mtaani, you don't know the process yenye zinakuwaga zimepitia. Hata hizi nini tunakula hapa pia hizo zinakuwaga na nini zake, ni vile tu hatujui.
Kuna content creator anaitwa Katen. Sijui kama unamfollow.
Ni vile tu imeoneshwa.
Kuna content creator anaitwa Katen. Wanapiganga content zile fulani. Yeye amekamua, ameongeza maji. Amepatia mwenye ananunua. Sasa mwenye ananunua ni supplier wa maduka. Yeye anaongeza maji, anapatia mtu wa duka. Mtu wa duka anaongeza maji, anauzia, anakuuzia.
Anaongeza maji.
Wewe ukifika home unaongeza maji. So in this case alikuwa ameuzia mtu wa hoteli. Mtu wa hoteli akaongeza maji. Ni akina nani wanakuja kunywa chai hapo? Ni mwenye maziwa na supplier.
Wateja.
Alafu wao ndo wanakuja kucomplain. Hii maziwa umenunua wapi? Si wewe ndo uliniletea.
Na hao ndo waliongeza maji, eh.
So angalia njia ya kutest maziwa kama ni kama ni pure.
But Unajua ni vile tu hii imeonekana. Unajua? Maybe pia hapa the process the same.
Ni hivi Na sidhani ni same. Ni hivi ndio iko kwa soko.
Mzee, usifikirie ati sijui nini nini nini.
Wacha nikwambie process, wacha nikwambie process same.
Maybe hata hapa ni vile hatuonagi, kitu hujaona haiwezi kudhuru.
Ngoja, ngoja, ngoja ndio nikwambie process same. Hii road trip tulienda kwa garden fulani, wana berries, wako na berries, every type of berries zenye unapata huku in the north. But before ufike kwa hiyo garden, kulikuwa na garden ingine walikuwa na mandama na mang'ombe na nini. So mtoi akaanza kusema "Uu, ku ku." Nikasimamisha gari kando, mjamaa akatoka, nikamuuliza tu, mtoi anaweza tupenda kuona hizi mandama. Ni sawa, akamwambia tushukeni, lakini mkono wenyu isiguze anything
Mnaweza leta germs.
Juu ya bacteria na germs. So don't touch anything, mnaweza observe. Na tukafanya hivyo. Hata walikuwa wanataka kutuletea glass, akamwambia haina need. So si tutawatch tu from, tukashuka gari tukaziona, tukaingia tukaona zingine, hatukuguza kitu.
Aha. Kwa hivyo umewanini, lakini unajua hiyo ni tofauti na ununuaji wa maziwa.
Unanipata? But ununuaji wa maziwa huko ni kwa soko. Hii ni soko. Hii ni soko, wewe kama local farmer umefanya hivyo.
Mzee, ni vile tu hiyo tumeiona, lakini ni ngumu kutetea Wahindi. We, Wahindi wanakuwa hizo manini zao.
Okay. Hii ni kitu ingine kama home.
Ni noma.
Sasa tukirudi ndo ujue hii ni kitu inafanyika tu kwa third world countries. Turudi mtaani. Mtaani watu wa majani chai. Lori inakuja inapimwa. Okay? Jana nilikuwa naona kwa Gossip Club ama ilikuwa ni wapi? Walikuwa wanasema ati wafanyikazi wachunaji chai walikata lori itoke.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa ama dogi wametempa na scale.
So ikifika scale already iko -1 ama minus 5.
Minus one, Haiendi.
So ikifika, mjamaa unadhani niko na kini kilo chwani, ukifika pale inakupigia 40.
Umeibiwa kilo kama 10.
Kilo kama kinde. Na huyo jamaa anajua
Wingi wa kilo ni vilo.
Vilo vikumi. So mjamaa anaandika 40 juu kwa akili anajua hii scale tumeiweka na minus 10, anajua hapa kwa hii 40 naongeza 10, hii 10, 10, 10, 10. Unanipata? Hizo ndo vitu zinaweza happen only in third world countries. Vitu zenye venye mchezo zenye zufanyika huku ni mchezo huko juu, mchezo za masystem zani mabigi mabigi, unapata ni deal kama ya Ika, juu Ika pia ilikuwa kwa noma. Wanaambia wajamani aje, tuna release shares, nunueni, tuna release in the next 10 minutes. So mjamaa ako rada, 10 minutes tu zikiachiliwa hivi nga, mjamaa shanunua zake 200 ka.
The rich gets richer. Yeah, it's just the same thing na mtaani.
Unanipata? So hizo ni deal zenye the rich get richer, yes, lakini haitu affect sisi wa chini.
Watu wa chini.
Unanipata? Huyu jamaa at the end of the day atanunua hizo shares zake na akiuza atalipa tax zake venye zinafaa kulipwa. Unanipata? Si kama huu mwingine wanasema ati sijui wameuza shamba nini nini, mtu umeenda umeweka pesa, umenunua bank, uko kwa shares kwa hii, uko kwa shares kwa hii, uko kwa shares kwa hii, uko kwa prime minister wa huku hawezi hata akijaribu tu kujiinclude na kitu moja hivi na government. Ai, kama kufungua gym. So ndio ulisema hata kufungua gym ilikuwa kitu kubwa sana. Na hiyo gym, mse next akiingia atatrain kwa hiyo gym juu ni residence place ya prime minister. Unanipata? Huyu jamaa mwingine hebu acha hata nisiongelee story ya home juu nataka kurudi home. Kitu ingine ni nini yenye inaendelea? Police. Vitu zenye third world countries hazifanyika. Polisi anakuja aje anakupiga tu, umesimama, polisi anakuja anakupiga bare from nowhere, tokeni hapa, bare pa. Hiyo ni kitu haiwezi fanyika hapa. Kitu ya kwanza niliona India pia, juu hawataki vendors kwa streets, Wenye wanauza ice wako na nini, hawkers wanauza machipo, wase wa masmocha, instead ya kuwafukuza ama kuchukua vitu zao, wanakuja na miti, wanakuja wanaanza wanapasua kila kitu.
Hawkers,
Mjamaa ametengeneza vikombe zake za chai zimevunjwa zote. Hizo ndo vitu zinanifanya na feel hizi vitu zote ni necessary?
Mzee, change itaanza na sisi wenyewe, especially huko kwetu. Hizo vision zetu tuko nazo 2060, the leaders should lead by example. Unanipata? The systems should be fixed and the leaders should lead by example. Kama mtoto wa mtu ajaenda neti kwa sababu ya kosa amefanya, unajua pale mtaani bado hizi third world country, mtu akifanya ngori na ni mtu isijua nani nani, hizo ni shughuli Zinakanyagiwa, lakini mtu ana lolote lazima atasukuma namba.
Inakanyagiwa. Ndakas. Of course, ni lazima.
Unapata? So the only way for e-vision 2060 ama for third world countries to progress
Ni kuvote.
Not to vote. Change starts with ourselves and na leaders wenyewe.
Correctly. Okay, tuambie changes Kama ni change kama gani sasa yenye sisi wenyewe tunafaa kufanya?
They should lead by example. Fix the systems, my friend. Unajua, let me give you an example. Hii hood yako majority ni, lakini nimeona kuna mix mix ya Waswidi, si ndio?
Wako hii area yote ya juu ni Waswidi.
Ya huko. Nasema hii hapo pale huko.
Hapa kando hii ni mix pia.
Hii ni mix. Kuna hiyo shida, kuna hiyo shida mkiishi pale mko foreigners wengi.
Lakini majority wanatoka nje.
Kuna vitu zingine unaendaga, for example, I'll just give you an example. Ukienda kutupa takataka,
Kama hapa.
neighborhood ya Mswidi haiko same na neighborhood iko na foreigners.
Ni kweli.
Neighborhood iko na foreigners inakuwaga chafu mbaya.
Mbaya.
Unataka kuniambia ni kuwa neglected ama ni sisi waga tu?
Ni sisi.
Mi nakwambia hapo naendaga kutupa takataka, unapata mtu kitu anafaa alikuwa aisotere ieke hapa aisort, unajua aieke hapa, lakini ameiweka chini na akae.
Okay, imagine kuna mwingine nilipata mtoi fulani anafanya the same thing. Nilikuwa nashuka.
Unamwambia live, weka hapa pale inafaa.
Nilimwambia, alo, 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 alo. Weka. Mwingine kwa amebeba karatasi imepasuka kwa lift. Hiyo siku nilifurahia, niliingia kwa sababu niko sure angewacha.
Nikampata, nikamwambia clean.
Ya, Vitu kama hizo waga zinakatisia sana.
Vitu ndogo, ukienda place venye umesema ya Waswidi, unapata kama ni katoni ya maziwa wanatupa hapa, chakula inatupwa hapa, plastic inatupwa hapa, glass inatupwa hapa. Huku unapata mtu, unaona hapa chini ilikuwa sorting room yetu, wamefunga kwa sababu unapata dogi amebeba, ameweka kila kitu kwa makaratasi moja, ameenda ametupa huko ndani.
Ana hiyo time ya nini.
So wase wakuja kuempty hizo vitu wanakujanga tuseme kama twice per week, akuji lika so often than venye wanakuja kukulia hii ya chakula. So unapata huko ndani hizo machakula zimeoza, so hiyo room inaanza kunuka na ni summer, jua imechoma pa.
Ilibidi wafunge.
So mtu ukifungua huko mainzi zimejaa, unashangaa.
Hapo kwenyu hapo nje, nishakwambia tena sipendi vile hizo nini zinakuwaga siku zote tu zimenyoshwa.
But sahii haijaikuwa tena, haijaikuwa tangu niliwapigia nikawatumia simu nikawambia ikiendelea hivi nitapigia commune waambie hii ni risk kwa sababu summertime inakuja, mapanya zitaanza, watoto wanachezea hapa nje.
Wamechange.
Oh. Siku hizi hata wanakuja mara mbili kuangalia kama imejaa.
Okay, so ilikuwa problem ni hao watu
Problem ni watu wa kupika. Walikuwa mjamaa anakuja anafungua anaona iko empty, ana pace.
Anaenda.
So akikuja Friday morning afungue hivi aone iko empty afunge.
Okay,
Friday watu wanakuja.
Sasa unaona nini yako ulileta change kwa sababu the systems are working. Ulipigia mtu naye akawapigia.
Nipigia Exactly.
Sasa mtaani kitu kama hiyo unapiga anapigiwa inakuwa ni nani, wanaongea vitu zingine na issue kama hiyo inaachiliwa hivyo juu juu. Unajua, by the way, kuna time hata mimi nikiishi ile area ya kwetu ndo ni muhimu sana systems zikuwe ziko fixed.
Inafanya kazi.
Systems zinafanya kazi husaidia sana. Tumehamia hiyo area yetu nikanotice wa huku kwetu manzee basi. Tukapiga simu tukiwa wengi, tulikuwa tukiambiana tupige simu and we saw change.
Yes, na wakafix station ingine.
Less.
Imagine.
Tuliwaambia manzee hapa hakuna vile mtakuwa mkituacha hapa alafu tunatembea na ni winter, unatembea 10 minutes na ni winter.
Alafu mnatembea hiyo njia yote.
Sio fair, hakuna njia.
Na ni dakika moja tu.
Barabara tunatumia barabara same na nini ya gari. Ai, within sijui nini kila kitu hapo imetengenezwa. Ili make sense kwa sababu systems zina work.
Huwa nasema nini asubuhi, usiku ukitoka unapata highway imefungwa. Ukimada job usiku unaona wanaanza kuwekaweka tu vitu, ikifika hivi 6 jioni Washaanza kupangapanga tu vitu, wameanza kufungafunga.
Hiyo ndio time ya kutengeneza nini.
Asubuhi ukiamka auoni hizo vitu, lami ni nywe. Eh?
Something else. Do you think Sisi watu wa third world tunaletaga tabia zetu za nini huku?
System. Za kiu
Za huko chini.
Ukifika vitu zingine tunafanyanga, ukipata cheo, nimenotice wakubwa wengi wenye wanatoka hizo mainchi wakipata cheo wanakuanga watu madogi sana.
Ama the way walipata hizo cheo, ukifuatilia vizuri wanazipataga kiublood fucking serious.
Wamelamba, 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 wamechoma. Kuna wengine pia wajalamba, but wenye wajalamba wanakuanga mabosi wapoa sana.
Majority. Ni wachache sana.
Wenye wamelamba unajua ni watiaji either way.
Very few.
Iko sawa, iko sawa.
Very few, very few unapataga wamenini.
Venye wajalamba ni watiaji, so unapata analeta hiyo Uafrika ama hiyo utabia ya huko. Sasa kuchambua ni mimi ndo ni makagari hapa, mi ndo kunyamba hii area.
Ni rare kupata Waafrika wako huko juu mzee.
Wako.
Ni rare sana.
Wako.
So there was this time Okto alikuwa akipiga mboka ingine, alafu hiyo mboka walikuwa fanya na Waafrika tupu. Kila siku Okto tukipigania na yeye simu. Okto tu ako na stress. Dakika ya mwisho aliachana na hiyo kazi.
Ni kuondokea.
Kwa sababu mko job, mko maforeigners, lakini mnakaa ni kama mnashindana.
Imagine.
Who's better than who? Lakini mkifanya kazi and then you are led by a Swedish guy, vitu zinakuwa rahisi, zoga zina flow.
Vitu zina flow kwa sababu
Ni ngumu kubadilisha hii nini yetu ya third world. Hii nini yetu ni ngumu sana.
Na kenye sisi hatuoni competition ni mwenye unaangalia mbele ya kioo. Mi si compete na wewe. Mi nataka kujitoa kutoka place nimekuwa nikuwe mtu mwingine.
Lakini sasa ule mtu mdosi wako kama ni foreigner, my friend, unaenda kukapitia.
Utasumbuka. Kwanza kuna mwingine anambia sisikii vizuri, ati uko sure usikii vizuri wewe matako.
Mzee, unajua last time nikwambia kwa nini sikuvote? Ilikuwa nilitumiwa mpaka barua unafaa uende uvote, lakini nikaangalia, sijui mimi sifuatiliaji politics. Nikaangalia, okay, najua na vile ni kama iko outside hii topic tunaongelea, lakini nataka kukuambia reason.
Endelea.
Mimi sasa nilicheki hizo nini mbili nikacompare sasa kuvote juu kuna ile level mimi nafaa ni vote, nikaangalia.
Niliingizwa utiaji. Unajua kwa nini sikuvote?
Na ukasema ati kupatii uvote kiti. Yeah.
Zi kitu ilifanya nilete utiaji, niliona huyu ni foreigner anasimama hapa hivi, lakini ako kwa chama fiti yenye nafaa nipigie.
Ah.
Huyu naye ni Mswidi, ako kwa chama ya utiaji.
Ni Mswidi.
Ni kwa zile za "Da, hii siwezi enda kupiga kura."
Shit.
Mimi nikapigia huyu nini na vile hawa ni mamblena, kwa sababu kuna hiyo mentality najuaga.
Eh, Na ni watiaji. Ilikuwa Mwarabe ama?
Alikuwa tu foreigner, ni hizo tu manini, alikuwa tu foreigner.
Okay.
Nikikumbuka sufferation yangu mingi sana nimesuffer in the hands of foreigners.
Foreigners. Ni kweli.
Ilifanya tu kimangoto niseme hata afadhali mzungu ashinde.
Ah, kwenda hata nivotie huu mwingine hata kama
Sikuenda kuvote kwa sababu ya hiyo.
ukaachana nayo. Ni kweli inafikanga hiyo point unasema ah, na hata unapata ni better sometimes.
And
Okay, ni poa kuwa na beste wa mtaani, but ni poa pia kuwa na beste wa huku ndo at least. Unanipata juu au hawana competition. Hiyo ndo kenye ilinibamba, hatu compete.
Hey, manze wazungu wanaga competition.
Hatu compete.
Very easy.
Very easy.
Hawanaga hizi, ni opportunity for everyone.
Hiyo sasa ndo inanibamba. Eh, hauwezi pata ati mtu sijui nini ati yo lazima nikuje na hii gari. Ah, wapi mjamaa hata anakuja hata sijui amevaa sijui aje viatu za white lakini ni brown juu venye amezikanyaga na kashort na waache ufala hawajalingi.
Very simple. Ah, lakini hapo hapo kwa viatu wa improve, waache ujinga, waache kuvaa viatu chafu. Hiyo kitu nikatisia hapo kwa viatu hapo, sitasema ni simplicity.
Na mjamaa na do
Eh, wanavaga viatu chafu sana.
mjamaa hawajali.
Hey.
Nakwambia maisha yani free. Unapata sasa sisi ndo tunajicomplete. Unapata msee ana umecheki maisha amekuja na nini, umecheki sijui nini.
But I
Uko like
tumemix hii nini sana, but mimi nina prefer
hiyo bado ni third world mentality na third world countries na anything third world.
third world mentality. Mimi na prefer kuwa at all time I prefer Swedish boss, hata kama ni mrazi, hata kama ni mrazi, I prefer Swedish boss over a foreigner boss.
Two thousand thousand times, thousand times, thousand times, thousand times.
Hata kama Mswidi ni mrazi, I prefer Swedish boss. Hiyo ni mimi.
Wangu nampiga
Hebu mtu ako hapa Sweden na anatucheki, hebu tuambieni
tuambieni ukweli, kuna na ni Swedish, si ati ni Finnish.
which kind of mdosi mgani una prefer?
Of course kuna wabos wa Swidi watiaji kwa hiyo level yenye maybe unataka semester akupatii ama maybe anakupatia makazi, anakupatia pressure. Kuna kama hao, yes, lakini kuna majority ya Waswidi, mabosi wa Swidi ni yenye, ah, you're a hook, ah, sisikii poa, anakuambia, "Oh, get well soon, we just," kama wangu ananiambia, "Relax, kunywa maji, chukua."
Eh, mimi nina umefanya vizuri kukuja hapo. Mimi nikipigaga simu, yani job yetu tukipiga simu, mtu anataka unasiaga ukitaka tuseme kuhook mail usikii fiti unapiga simu.
Calling sick.
Unasikia mtu anauliza jamaa best yake mmoja wa job, ni aje, nani ako kwa drift?
Ah.
Unajua kwa nini? Yani drift, nani ako, nani ndio atajibu simu?
Na ashika hiyo simu.
Kuna ule mdosi unajua huu akichukua lazima utajibu maswali zingine unnecessary.
Ah, iko sawa. Aha, yeah.
There was a time nilienda nikaitisha nani, nilikuwa na appointment ya hosi mdosi fulani. Sasa ninajua ni kitu iko, nikamwambia ni aje, kesho sitaweza nini, unaweza change hii time, niko na appointment ya hosi. Hebu nione hiyo message. Unajua ni private. Sasa nilimuonesha message, akaona hizo ma message zikiwa mingi ndio akaeka. I felt like it is not necessary.
What the hell? Si necessary, nishakwambia.
It's not necessary.
Kwani unanibebaje?
Lakini yeye ako hivyo, anakuaga tu hivyo blood of Mswidi gani mpandre Waswidi wanaga nini nini sawa.
Kwani tuko miaka ngapi? Ni Mswidi. Eh,
Huyo anything unataka kutoka kwake lazima uexplain.
umkuwe na bevis.
Yani uko Sweden lakini
Na ndio hiyo nakwambia hiyo
ako na third world mentality bado.
akili. Ndio maana tusongi hata ndio maana tunatoa hiyo akili tunaleta huku, tunashangaa mbona hatusongi huko.
Ana operate kama nini wa third world. Anything yani
Ukiletewa akili huku unasongaje?
huo mzee ni nani hata na vile unamjua huo mpandre.
Ni ule mzee tulikatiana na yeye.
Huo mzee ile siku ile atafutwa job, lakini watu wamemfungia kaswara, lakini wapi mdosi anampenda hivi mbaya.
Juu anailamba vizuri.
Sijui ameongea na waganga wa Pakistan, ile akapewa ile wakamtengenezea dawa ya kupendwa kazini na mdosi.
Wapi hata wapi ni anailamba vizuri, anainyonya vizuri hiyo. Yaani anadecorate huyo bosi wake fiti.
Wa huo fala. Wa kitu ingine pia nishasikia watu wakicomplain sana kuhusu wapandre. Mtu wowote anafanya kazi under mpandre, kaa ukijua hapo ni shida tu.
Utateseka.
Yaani hawa ni watu unaweza wapiga.
Unataka unaweza jam tu nao. Na ni madogi. Okay, ni wako worse.
Wako wasi.
Yani ni venye wa reason, wani Sijui ni venye mentality ya hiyo nchi yao iko hivo, ukifika status fulani hakuna mtu anakuambia shit.
Mzee, pia bado nakumbuka nikiwa matime fulani tulikuwa tukifanyaga kazi watu weusi ndo tulikuwa tupo. Ilikuwa tu ni stress tupu kila siku, ni kuchomeana, huyu sijui nini, mnaenda kazi na huyu sijui nini, kinyuma nyuma anaenda kuambia na huyu sijui amefanya nini, amefanya nini. Tuko na hiyo shida.
Hiyo ni ufala.
Third world mentality.
Kama piga mboka yako ujitoe, piga mboka yako ujitoe. Hata uhitaji kuwa na maarifa kwa mboka una ya kazi gani?
Sasa lakini unajua hiyo kitu bado itakuwa affect kivingine, kwa sababu wewe unapiga mboka yako ujitoe, lakini kuna mtu anakubackstab. Sasa akikubackstab alafu uletewe tena hiyo information inakutoa time.
Ya Kila
So mimi the best thing ni eti mzee, si unaona vile wewe ni best yangu hivi, mi siwezi taka tufanye naye kazi. Kila mtu ati tunafanya kazi, wewe ni coworker wangu, wewe fanya na huko na mimi nifanye na huko.
Kiaje sasa?
We will be friends forever.
Juu ya nini sasa? Kwa sababu mi najua kama ni mboka, okay, tunaweza fanya, ina depend pia msee mwenye mnafanya naye mboka. Kuna msee mwenye ni arifu wako, but unajua huyu jamaa ni lazy, hata nikifanya naye mboka tu, yani tu nitajikula kichwa ya bure.
Mimi ni kulingana na mimi, I prefer kama wewe ni best yangu, ubest ni huko kando, pali ya kazi hiyo ni nini ingine.
Ikuwa separate. Mi niko mboka saa hiyo, acha nimalize.
Uko mboka nini na mi niko mboka kivyangu, that's it. Better.
But kaa tuwafanya kampuni moja.
Kama tunafanya kampuni moja, hiyo ni sawa, tuko kwa same environment, like different, nini.
Tupatana break. Tupatane break.
Si ati tujaifanya job na wewe, lakini tunafanya job na wewe, tuko hivi na hivi.
Na tunafanya pamoja. Na tunapiga mariba, hiyo ni ufala.
Ah, hizo is too much.
Hiyo nakumbuka nifanyanga hivyo nikiwa Zalando. Okay, tume digress, but tukirudi hiyo story za third world countries, vitu rahisi kama venye sasa venye nilikuwa nasema tukiingia Ruto aniandike kama advisor. Vitu kama education, manze.
You need to be connected, my friend.
Prioritize vitu basic. Yani unajua vitu zingine ndo zinafanya ukieka education ni free, huyu mzazi atasahau maneno ya kulipa school fees. Uweke health ni free. Okay, weka health ni free up to 20 years, up to 24 years. Unanipata? Hadi ile age unajua huyu mtu sasa akifika 24, tuna plan hivi as a government, every adult akifika 24 anafaa at least akuwe na any form of income. Unanipata? Enye itamfanya akuwe able kulipa shisha she shisho shu hizo matakataka zote enye wanataka kuleta.